Sasa ni nini kilichosababisha Chama cha Mapinduzi kupoteza mvuto na kufa? Ni kwa sababu kilisahau misingi ya kuzaliwa kwake. Na wale waliobakia kule kwenye G55, natoa wito na nawashauri waje tuendelee kupigania no reform no election.
Kwa sababu nataka niwaambie, hii no reform no election ndio ukombozi wa taifa hili. CCM wanajua, serikali inajua na Samia anajua hili. Iondoke kesi hii kwa sababu hii kesi inalitukanisha taifa.
Okay, asanteni sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika katika ukumbi huu siku ya leo kutusikiliza tuna nini ambacho tunataka kuzungumza, ambacho tungetamani Watanzania wenzetu watusikilize na watuelewe kwenye mambo ambayo tunakwenda kuzungumza. Na awali yote nijitambulishe, naitwa Felix Lyata, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa kutokea wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora kama katibu wa wilaya. Ndugu zangu, mtakumbuka mkutano wetu uliopita, tulipowaita tulijadili kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea, hususan yanayohusu wale watu wanaoitwa G55 na msimamo wetu wa chama wa no reform no election. Kwa na leo tumewaita ikiwa ni mwendelezo wa ile ile kitu ambayo inaitwa no reform no election. Lakini leo mimi nataka kuzungumzia swala moja ambalo linatokana na kauli za hivi karibuni ambazo zimekuwa zikitolewa na watu wa G55 lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na operation yetu ya no reform no election. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba chama chetu kwa sasa kiko kwenye operation kabambe ya no reform no election, ambayo sasa hivi viongozi wa kitaifa wanazunguka nchi nzima kuwaelimisha wananchi na kuwaeleza kwa nini no reform no election, kwa nini pasipo na mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakati hii operation inaendelea, kuna jambo moja nataka kushare na nyie. Kama mtakumbuka, tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025 kulikuwa kuna zoezi lililokuwa limeandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi la vyama vya siasa kusaini kitu kinachoitwa maadili, kanuni za maadili ya uchaguzi, ambapo vyama viliitwa kwenda kusaini hiyo maadili ya uchaguzi. Kama tunavyoona, vyama 18 vilikwenda vikasaini ile kanuni za maadili ya uchaguzi, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakikuweza kushiriki kwenye zoezi hilo. Baada ya kutokushiriki kwa Chadema, mkurugenzi wa tume Bwana Kailima alilitangazia taifa kwamba vyama vitakavyoshiriki uchaguzi ni vile vyama 18 tu ambavyo vilisaini ile inayoitwa maadili ya uchaguzi. Baada ya kutangaza hivyo, ulizuka mjadala mbalimbali. Kuna mijadala ya kisheria, ilikuwepo na mijadala ya kisiasa, na hii ni kwa sababu baada ya zoezi kukamilika ikatolewa taarifa kwamba kwa sababu Chadema haikushiriki kusaini zile kanuni za maadili ya uchaguzi, basi haitoshiriki katika uchaguzi mkuu wa 2025. Hii ndo kauli ambayo ilisababisha kutokea kwa mijadala mingi, mijadala ya kisheria na mijadala ya kisiasa, hususan kuzungumzia swala la Chadema kutoshiriki uchaguzi. Baada ya hilo kutokea, kuna kitu kikatokea ambacho kinazungumzwa sana na watu wa G55. Wengi wanasema Chadema kutoshiriki uchaguzi kutapelekea Chadema kufa. Na wamekuwa wakieneza sana propaganda kwamba Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa. Maeneo mengi kwenye social media, vikao mbalimbali wanajadili kwamba Chadema kutoshiriki uchaguzi itakufa. Kwa hiyo swala ambalo nataka nilizungumzie siku ya leo, nataka nizungumzie kidogo Kuhusu hii kauli ya kwamba Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa. Ndugu waandishi wa habari, kwa sisi ambao tunafahamu siasa na ambao tumekaa kwa muda mrefu kwenye siasa za nchi hii, tunafahamu ni nini kinapotokea chama kinakufa, kwa sababu katika nchi yetu tuna vyama vingi ambavyo tayari vilikuwepo na sasa hivi havipo. Sasa hii kauli ya kusema kwamba Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa ni kauli ambayo inatolewa na watu ambao pengine hawana uelewa wa masuala ya kisiasa, wanashindwa kuelewa metamorphosis ya chama inakuwaje mpaka chama kinakufa au mpaka chama kinafanya nini, kina stawi. Sasa mimi kwa maelekezo ambayo nataka niyatoe hapa, nataka niwahakikishie hawa ambao wanaita G55 ambao wanatumia neno hilo kama kuwakatisha tamaa wanachadema, kama kuwakatisha tamaa wananchi wa Tanzania kwamba Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa. Nataka niwaambie hivi, chama chochote cha siasa, uhai wa chama chochote cha siasa unategemea misingi ya kuzaliwa kwake. Ukiona chama cha siasa kimekufa, basi ujue wazi kwamba chama hicho kimekufa ni kwa sababu kimesahau misingi ya kuzaliwa kwake. Misingi ya kuzaliwa ambayo inakuwa ndo lengo la chama kuanzishwa ndio iliyobeba uhai wa chama chochote cha siasa. Lakini swala la kusema kwamba chama kisiposhiriki uchaguzi kinakufa, hii inaweza ikawa ni sababu mpya ambayo haina uthibitisho wa aina yoyote. Niweke mfano, tunapozungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ni chama ambacho kilianzishwa kikiwa na malengo madhubuti ya kutetea haki, maendeleo, demokrasia na uhuru wa kweli katika nchi yetu. Kwa Chadema imeendelea kukua na kukubalika miongoni mwa Watanzania kwa sababu inaishi katika misingi yake ya kuzaliwa kwake. Ni chama ambacho kinatetea haki, demokrasia, uhuru na maendeleo. Kwa hiyo chama hiki miaka yote zaidi ya 30 kilioishi kimeendelea kustawi kwa sababu kinaishi katika misingi yake. Kwa ili Chadema ife ni labda iachane na misingi yake. Itakapoachana na misingi ya kutetea watu, itakapoachana na misingi ya kutetea demokrasia, itakapoachana na misingi ya kutetea uhuru wa nchi hii, manake hapo ndo Chadema itakufa. Kwa Chadema haiwezi kufa eti kwa sababu Kailima au kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi eti imetangaza kwamba Chadema haitoshiriki uchaguzi. Kwa Chadema kutoshiriki uchaguzi ife. Hapana. Huu ni mfano mdogo tu kwamba chama chetu kimekuwa ni maarufu, kinakubalika miongoni mwa Watanzania, sio kwa sababu ya kushiriki uchaguzi, ni kwa sababu ni chama ambacho ni makini, kipo kwenye misingi yake ya kutetea watu, haki, maendeleo na uhuru wa kweli. Kwa hiyo niwahakikishie hawa G55 na Chama cha Mapinduzi kwamba Chadema haiwezi kufa eti kwa sababu ya kutoshiriki uchaguzi, kwa sababu Chadema bado iko katika misingi yake. Lakini nitoe mfano mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wote katika historia tunakumbuka kilizaliwa kama chama cha wakulima na wafanyakazi. Umaarufu wa Chama cha Mapinduzi ulitokana na kwamba ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Sasa ni nini kilichosababisha Chama cha Mapinduzi kupoteza mvuto na kufa? Ni kwa sababu kilisahau misingi ya kuzaliwa kwake, kilisahau kuwatetea wakulima, kimeacha kuwatetea wafanyakazi, kimeacha kulinda rasilimali za nchi, kimeacha kujali haki za Watanzania. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimekufa. Na ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkanihoji ni kwa nini nasema Chama cha Mapinduzi kimekufa wakati kipo madarakani. Ndugu zangu, hatuhitaji ushahidi mwingi sana wa kujua Chama cha Mapinduzi kimekufa au kinaishi. Moja ya jambo ambalo linaweza likathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimekufa ni Chama cha Mapinduzi kuogopa na kukimbia uchaguzi. Sababu kubwa inayowafanya CCM wakimbie uchaguzi, waendelee kukumbatia sheria mbovu za uchaguzi, waendelee kutengeneza kanuni mbovu za kiuchaguzi, ni kwa sababu wanafahamu wamepoteza Political legitimacy kwa watu. Yaani imepoteza umaarufu, imepotezwa uungwaji mkono, na ndio maana inaamini sasa kubaki madarakani kwa kutumia njia za kidanganyifu, ubabe na kutumia dola kuendelea kubaki madarakani. Kwa Chama cha Mapinduzi in short ni chama ambacho kimefia kikiwa madarakani. Hakina system, hakiungwi mkono, kimebaki kinapumua kwa nguvu ya dola. Sasa ingekuwa chama cha siasa eti kinakufa kwa sababu ya kutoshiriki uchaguzi, hii Chama cha Mapinduzi leo kimekufa kikiwa madarakani, kikiwa ndio kinachoongoza masuala ya uchaguzi. Kwa niwahakikishie, Chadema haiwezi kufa kwa sababu ya kutoshiriki uchaguzi, kwa sababu kuna vyama ambavyo vimekufa vikiwa vinashiriki uchaguzi. Miongoni mwa vyama vilivyokufa vikiwa vinashiriki uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi. Kimepoteza umaarufu wake, kimepoteza nguvu zake, kimepoteza umaarufu kwa sababu kilisahau misingi ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo nabaki pale pale kwenye msisitizo kwamba chama chochote cha siasa kinakufa na kupoteza nguvu na mvuto pale kinaposahau misingi ya kuzaliwa kwake. Kwa Chadema hatujasahau misingi ya kuzaliwa kwetu, kwa tutaendelea kuwepo, tupo na tutaendelea kuimarika siku hadi siku, kwa sababu jukumu letu la kulinda haki za Watanzania, demokrasia na uhuru wa kweli bado tunalitekeleza kwa viwango vikubwa. Lakini ndugu zangu, nimalizie mfano mwingine. Kuna vyama ambavyo vimekufa, vimepoteza popularity, vimepoteza political legitimacy kwa umma vikiwa ndani ya uchaguzi. Chama cha Wananchi CUF kilikuwa ni chama kikubwa cha upinzani nchi hii, lakini kimepoteza mvuto, kimepoteza popularity, kimepoteza legitimacy kikiwa kinashiriki uchaguzi. NCCR Mageuzi ni chama ambacho tangu mwaka 95 kilikuwa kina nguvu, kilikuwa ni chama ambacho ni popular, lakini kimepoteza nguvu na kimekufa. Sio kwa sababu hakikushiriki uchaguzi, ni kwa sababu kilisahau misingi ya kuzaliwa kwake, kilisahau majukumu iliyoyafanya kizaliwe, kikapotea, lakini kilikuwa ndani ya uchaguzi. Lakini ukija kwenye chama cha TLP, Tanzania Labour Party, ni chama ambacho kimepotea kwenye ulimwengu wa siasa kikiwa katika uchaguzi. Kwa hizi propaganda za kusema Chadema isiposhiriki uchaguzi itakufa ni propaganda za kihuni, za uongo ambazo zinapaswa kupuuzwa na kila mtu mwenye akili timamu. Kwa Chadema itaendelea kuimarika kwa sababu ndicho chama pekee katika nchi hii kinachotetea haki, demokrasia, maendeleo na uhuru wa kweli. Na haya yote yametajwa katika katiba ya Chadema kwenye sura ya 4. Katika katiba yetu ya chama tumetaja lengo, madhumuni ya kuanzisha chama chetu na tumeyagroup katika makundi matatu. Tuna malengo ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi. Ukisoma yote kwa ujumla unagundua chama chetu ni chama ambacho kiko systematic, ni chama siasa, ni chama ambacho ni smart, ambacho kinajua nini kinachofanya. Kwa hawa G55 pamoja na Chama cha Mapinduzi waache kupotosha umma kwamba eti Chadema isiposhiriki uchaguzi haiwezi kuishi, itakufa. Kwa hiyo niwakumbusha mcho habari. Kwa hiyo Chadema haiwezi kufa, ipo na itakuwepo siku zote. Lakini nataka niwakumbushe kitu kingine Watanzania wenzangu. Maana nimeona hawa G55 na watu wengine wana CCM wenzao wanasema, oh, lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Mtashikaje dola kama mnasusia uchaguzi? Kwanza nataka niweke clear jambo moja. Hakuna sehemu ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumesema hatutoshiriki uchaguzi. Sisi kauli yetu ni very clear. Ni no reform, no election. Bila ya mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi, mfumo wa tume, hakuna uchaguzi. Na hakuna uchaguzi, sio Chadema itasusia uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Kwa sisi tusipokuwepo kwenye uchaguzi, CCM hawatokuwepo na vyama vingine vyote 18 havitakuwepo, kwa sababu what we demand, we demand reforms.
Hatujasema sisi kwamba eti sisi hatutashiriki uchaguzi. Kwa hao wanajaribu kupindisha pindisha maneno, na ndio maana nimejaribu kuwaeleza kwa kina kwamba chama cha siasa hakiwezi kufa eti kwa sababu hakijashiriki uchaguzi. Kwa hiyo napenda niweze kumaliza hoja hii kwa kuwakumbusha kwamba no reform no election ni moja ya mikakati ya chama kushika dola. Na kama chama lengo lake ni kushika dola, ni vema kila mtu mwenye akili ajiulize, kukipeleka chama kwenye uchaguzi ambao hauna mazingira ya chama kushika dola kulingana na mfumo kuwa wa kihuni, kuna maana gani? Kama lengo letu kama chama ni kushika dola, manake ni lazima tuingie kwenye uchaguzi wenye mazingira mazuri yatakayotuwezesha sisi kushika dola. Kwa kuingia kwenye no reform no election ni moja kati ya mpambano ambao upo ndani ya lengo la chama la kushika dola. Kwa sisi kama chama tumeona mazingira ya uchaguzi wa nchi hii sio rafiki, hayaturuhusu sisi kushika dola, hayaturuhusu sisi kushinda nafasi mbalimbali za kiserikali kulingana na mazingira na sheria na utaratibu wa nchi yetu kuwa umejaa mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ujanja ujanja, mambo ya wizi wizi, mambo ya utapeli tapeli kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa the only operation ambayo inaweza ikatupeleka kwenye malengo yetu ni no reform no election. That's the only operation ambayo inaweza ikatufanya sisi twende. Kwa naomba wale G55 wafahamu kwamba no reform no election is the way kuelekea kushika dola. No reform no election ni msimamo wa kiutu, ni msimamo wa kibinadamu, kwa sababu tumeepusha chama chetu kuingia kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo kila unapokamilika unasababisha watu wanakufa, watu wanakuwa walemavu, familia zinakuwa yatima, kuna watu wanabaki wajane kwa sababu ya uchaguzi tu. Watu wanatumia bunduki, watu wanatumia silaha za kivita kulinda madaraka kwa sababu ya mfumo mbovu wa uchaguzi. Kwa Chadema na no reform no election ni msimamo wa kiutu wa kibinadamu ambao unaheshimu nafasi ya kila mmoja. Kwa ndugu zangu, kwa kumalizia hoja hii niseme nawapongeza sana wale wote ambao walikuwa G55 ambao baada ya kujitambua wakaona G55 ni mradi wa Chama cha Mapinduzi, wakaamua kurejea nyumbani kwenye hoja ya msingi, kwenye msimamo wa chama. Na wale waliobakia kule kwenye G55, natoa wito na nawashauri waje tuendelee kupigania no reform no election, kwa sababu ndio operation pekee itakayoleta matumaini mapya katika nchi yetu. Na wale waliobakia kule kwenye G55, natoa wito na nawashauri waje tuendelee kupigania no reform no election, kwa sababu ndio operation pekee itakayoleta matumaini mapya katika nchi yetu. Nimalizie kwa hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho inatokana na hili ambalo leo kila mmoja analizungumza katika taifa letu. Ni juu ya Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kushikiliwa na vyombo vya dola kwa kesi ya uhaini. Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2025, Jumatatu ya Pasaka. Tukiwa tumetoka kumaliza mfungo wa Kwaresma, nataka niwakumbushe kitu kimoja kabla sijaongea jambo lolote. Wakati Yesu Kristo akihubiri Injili duniani, akiwepo duniani, kuna wakati aliwahi kukutana na askari katika mahubiri yake. Baada ya kuhubiri sana, kwenye kile kitabu cha Luka 3 mstari wa 14, Biblia inasema, na baadhi ya askari wakamuuliza, na sisi je, tufanye nini? Yesu akawajibu, msichukue fedha za watu kwa nguvu, msiwashtaki watu kwa kuwasingizia makosa, bali toshekeni na mishahara yao. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Yesu akiwaambia askari. Na nukuu haya kabla sijasema ni nini ninachokwenda kuzungumza kuhusiana na hii kesi ya uhaini ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amepewa.
Lakini pia ukienda kusoma katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 7, Biblia inasema ujiepushe na mashtaka ya uongo, wala usimuue mtu asiye na hatia au mtu mwaminifu, maana sitamhesabia hatia yeye asiye na hatia. Ndugu zangu, kwa kauli hizo mbili kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, nataka niongeze na hoja moja. Waswahili wanasema hakuna jambo kesi ya kutungwa, ni mkakati wa serikali na Chama cha Mapinduzi kudhibiti ajenda ya no reform no election. Kila mmoja anajua, kila mmoja anafahamu, na ndio maana tumesikia matamko ya jumuiya za kimataifa, asasi za kiraia, taasisi za kidini, makundi mbalimbali ya kijamii yakiishauri na kuishinikiza serikali imwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu everyone, kila mtu anajua kwamba mashtaka aliyopewa Mheshimiwa Lissu ni mashtaka ya uongo, ni mashtaka ambayo yanalenga kudhoofisha harakati za mageuzi ya kisiasa katika nchi hii. Kwa hiyo mimi niungane binafsi, niungane na Watanzania wote wapenda haki, niungane na asasi za kiraia, niungane na jumuiya za kimataifa, niungane na balozi zote zinazowasilisha nchi yao katika nchi yetu kupinga na kulaani kitendo cha kuendelea kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa shtaka ya uongo. Na ndio maana waandishi wa habari, nimerejea katika Biblia. Yesu anawaambia askari wa Herode kwamba msichukue pesa za watu kwa nguvu wala msiwasingizie watu makosa. Lakini nimerejea kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 7 ambapo Mwenyezi Mungu anakataza kuwapa watu makosa ya uongo. Naiomba mamlaka husika, ikiwepo jeshi la polisi na vyombo vya dola. Nchi hii ina historia kubwa sana. Ina historia ya mapendano, ina historia ya kuheshimiana. Ni nchi ambayo duniani kote miaka mingi ilikuwa ikiitwa kisiwa cha amani. So sidhani kama ni jambo la msingi au la muhimu kutaka kuichafua nchi yetu kwa propaganda za uongo. Leo dunia ijadili Tanzania kama ni kisiwa cha uhaini. Leo tuijadili Tanzania kama kisiwa cha fujo, kwamba sisi tumekuwa tunafanya siasa ambazo zinaweza zikapelekea fujo baadaye. Mimi kama nilivyosema, naungana na wanaharakati na jumuiya zote na Watanzania wote kuzitaka mamlaka husika hata kabla ya tarehe 24 ya kesi wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu ili tuendelee na majukumu mengine ya kisiasa. Nchi hii ni yetu wote. Kila mmoja anahitaji kuiona nchi hii ikiendelea kuwa nchi ya amani, nchi ya ustahimilivu, nchi ya kupendana. Hakuna anayetegemea hata siku moja kwamba nchi hii kitakuwa kisiwa cha kusingiziana kesi, kitakuwa kisiwa cha kujazana hofu za kisiasa, kwamba nikisema hivi, nikisema hivi, uhuru wangu unakuwa hatarini. Kwa hiyo tunaitaka mamlaka husika iweze kumwachia Tundu Lissu huru haraka sana. Na mwisho nimalize kwa kusema yafuatayo. Jambo la kumshikilia Tundu Lissu linaweza likawa linatizamwa kwa upande mmoja, upande wa kisiasa, lakini jambo hili lina athari hata kwenye masuala ya kiuchumi, lina athari kwenye masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Labda niwape mfano. Nchi yetu sisi ni maskini sana. Ni nchi ambayo inategemea wawekezaji, inategemea investors kutoka mataifa mbalimbali, inategemea watalii, inategemea biashara za kimataifa ili iweze kustawi kiuchumi. Leo unawaambia, unawashawishi vipi watalii kutoka mataifa mengine waje kutalii katika nchi yenye uhatarishi wa uhaini? Leo unasema kwamba Tanzania kuna jaribio la uhaini, alafu kesho unataka watalii watoke Uingereza, watoke Ujerumani waje Tanzania kutalii kwenye nchi ambayo ina majaribio ya uhaini. Kwa hiyo tutakosa watalii, tutakosa wawekezaji kwa sababu ya propaganda ya wahuni wachache walioko katika nchi, wanajitengenezea miradi tu bila kujali effect za pili. Tutapoteza a lot of millions, tutapoteza kodi, tutapoteza watalii, wawekezaji, kwa sababu tumeishaiweka nchi yetu kwenye ramani kwamba ni nchi ambayo ina mgogoro wa kisiasa ambao unapelekea majaribio ya kuhaini, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo napenda niwasihi sana mamlaka husika kwamba nchi hii bado ni maskini, Tunahitaji kuendelea kuifanya kuwa sehemu salama ya uwekezaji na biashara, lakini hata kijamii tunaijaza hofu jamii ya Watanzania. Unapotengeneza propaganda nzito kama hii kwamba fulani ni muhaini, unatengeneza hofu katika jamii. Jamii inapotambua kwamba vyombo na mamlaka husika zinasingizia watu kesi, unapoteza imani ya jamii kwa serikali yao. Sasa tunafika huku ni kwa sababu kuna watu wanaamini nchi ni ya kwao, wanaweza kufanya chochote. Kwa hizo ni effect za kiuchumi na kisiasa, lakini za kiuchumi na kijamii. Lakini ukienda kisiasa, swala la kumshikilia Mheshimiwa Lissu, mnatengeneza uhasama wa bure, mnajaza watu roho za chuki, mnajaza watu roho za hasira, mnaifanya nchi iwe na watu waliokosa amani, watu wenye visasi, watu wenye hasira, ambao siku vikija kutoka nje tunakuwa tunalihatarisha taifa letu. Kwa hiyo naiomba mamlaka husika inayomshikilia Tundu Lissu wamwachie haraka, kama ambavyo taasisi za kidini, za kiraia, jumuiya za kimataifa zimetaka. Tunamuomba Mheshimiwa Lissu awe huru, na kama wataendelea kumshikilia, sisi tarehe 24 tutakuwepo mahakamani. Watu watatoka Katavi, watu watatoka Kigoma, tutaungana na watu wa Tabora, tutakwenda Dar es Salaam mahakama ya Kisutu kusikiliza hilo shtaka la uongo ambalo Mheshimiwa Lissu amepewa. Kwa wale waliokuwa wanatutishia kwamba tusiende mahakamani, kwamba tutaleta vurugu, sisi tunakuja kwa amani, kitambaa cheupe na maji, tunakuja mahakamani kwa amani, hatutorudi nyuma. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi siku ya leo nilitaka nizungumze haya, na kwa sababu tunayo mengi ya kuzungumza na tuko wawili, naomba sasa nitoe nafasi kwa mwenzangu naye.
Kwa hatua ya sasa tumekuwa tukijikita na kile kinachoitwa G55, wahuni wachache ndani ya chama ambao wanatumiwa vibaya na Chama cha Mapinduzi na mamlaka ya dola kuvuruga hali ya kisiasa katika mchakato wa chaguzi unapokaribia, hasa katika chama kikuu cha upinzani, wakati wanakiwa wanaona kwamba kinakwenda kukamata dola. Kwa hiyo leo tarehe 21, dunia ikiwa ina simanzi ya kupotelewa na Papa Francis, na sisi kama taifa tuko tunaomboleza jambo la msiba huo wakati tumemaliza sikukuu ya Pasaka. Lakini pia kama chama tumewaiteni leo tuweze kuzungumza haya mambo, kwa sababu mambo yoyote hatari kwenye taasisi yanapashwa yakabiliwe kiuhakika. Na tumekuwa tukisema kwamba sisi tumejitoa wazi kabisa kukabiliana na kile kinachoitwa G55, kwa sababu ni watu ambao wanatumiwa vibaya dhidi ya CCM na serikali yake kuhakikisha hawatoki madarakani. Sasa kwenye hili jambo la kwa nini no reform no election, tumekuwa tukizungumza, na huu ni msimamo ambao hauhitaji shule kubwa. Tunasema no reform no election, pasipo mabadiliko ya kimfumo wa uchaguzi taifa halitakwenda kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu na ni vizuri kabisa, ndugu waandishi wa habari, jambo hili mkawa mnaliweka kama linavyozungumzwa. Si kwamba Chadema hatutashiriki uchaguzi, si kwamba Chadema tumejitoa kwenye uchaguzi, hatujajitoa, na sio kwamba tumesema hatutashiriki. Nchi haitakwenda kwenye chaguzi kama hakuna reforms. Na kama hoja hii inatajwa kuwa ni uhaini, basi wahaini kwa kutetea mifumo bora ya uchaguzi, kwa kutetea haki ya kura ya mpiga kura, tutakuwa wengi kwenye nchi hii, na hili taifa sasa halitakimbiliwa tena na mataifa mengine kwa maana ya kuwekeza, kama hoja hii inatajwa kuwa ni uhaini. Lakini tunachokiamini kwamba hata CCM wapo wanaosema no reform no election, ila hawawezi kujitokeza, wako nyuma yetu. Jambo la no reform no election ni muhimu likatambulika, ni ajenda ya kitaifa, sio ajenda ya Chadema, ni ajenda ya kitaifa. Hatuwezi kuwa tunakwenda kwenye chaguzi, tumechoshwa na utaratibu wa kila mwaka wa uchaguzi. Ni lazima idadi ya wajane ipatikane kwa kufiwa wamezao ambao wanashiriki masuala ya kisiasa.
Ni lazima tupate idadi ya wagane kwa sababu wake zao wanashiriki masuala ya kisiasa. Lazima familia ziwe katika hali ya kupotelewa na watu na kikundi ambacho leo CCM na serikali yake inakiita kundi la watu wasiojulikana. Maana yake taifa haliko salama. Huwezi kuwa ni mkuu wa nchi, unamiliki nchi ambayo inajinasibu kimataifa kuwa kisiwa cha amani, ila kuna genge ndani ya taifa lako la watu wasiojulikana. Una advance vipi kwenye umma kwamba wewe nchi yako iko huru na ina amani? Kwa sababu kuna genge la watu wasiojulikana wanadhuru raia wako. Tumechoshwa na utaratibu huu wa kuwapeleka watu kwenye chaguzi ili wakauawe, na tuna reference ya chaguzi tatu mfululizo ambazo kimsingi tunazitumia kama sehemu ya yeyote anayejua kusoma na kuandika peke yake, hakuhitaji PhD, lazima aone na aungane na hoja ya no reform no election. Mtakumbuka tulikuwa na chaguzi za 2019. CCM iliengua vyama vya upinzani wagombea wake takriban kwa asilimia kama 97 plus. 2020 CCM ikaondoa mfumo la uchaguzi kabisa, ikabeba nao, wakatupa mtu kwa ruzuku. Chama hiki kikuu cha upinzani ambacho kimekuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri, tukapewa mbunge mmoja, dada Aida Khenani, kama ruzuku. Akaja mtu katika misingi ya kikatiba tukapata rais ambaye hakuchaguliwa. Tulimpata rais kwa misingi ya kikatiba baada ya rais wake yeye akiwa msaidizi wake alivyofariki, katiba inamtaka makamu wa rais akamatilie nchi. Na kwenye hili jambo lazima niweke very clear, na CCM wanajua. Kwanza, kinachoitwa serikali ya awamu ya sita, mimi na wana CCM wanaofahamu hichi kitu, hii sio serikali ya awamu ya sita. Hii ni serikali ya awamu ya tano iliyokuwa inamaliza kipindi chake, ila ina rais wa sita kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu huyu rais hajawahi kuuza sera wala kutembea na ilani ya uchaguzi ili achaguliwe. Kwa kutengeneza awamu ni baada kwamba yeye ametokana na awamu serikali ya awamu ya tano iliyonadi sera 2015 kwa miaka mitano, ikatengeneza sera na ilani ya uchaguzi ya 2020 kwa miaka mitano ambayo inakoma mwaka huu. Sasa yeye kuwa rais humo katikati hakuondoi dhana ya kuita serikali ya awamu ya tano eti hii iitwe serikali ya awamu ya sita. No, hili nimeona iliweke sawa sawa, na wana CCM wanajua na dunia inajua na Watanzania wenye akili timamu ambao wanafanya matumizi sahihi ya akili zao, tunapaswa kujua hii ni serikali ya awamu ya tano inayomaliza muda wake. Sasa kwa ukiritimba ambao unafanywa na huyu sasa anayesema ni rais wa serikali ya awamu ya sita, alijinasibu kwa kitu kinachoitwa 4R. Akaiambia dunia anataka kulirudisha taifa katika misingi ya kwenda kwenye chaguzi za huru na haki, na akaiambia dunia yale yaliyofanyika kwa mtangulizi wake hayatajitokeza. Sasa nataka niwakumbushe ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaotufuatilia, mnaotusikiliza, kwamba huyu wa awamu ya tano anayemaliza muda wake, anayejiita awamu ya sita, amekuwa tatizo na hatari kuliko mtangulizi wake. Ndio rais peke yake anayesimamia nchi kama kiongozi wa nchi wa mwisho kwenye utawala wake. Chaguzi ndogo za kitaifa za serikali za mitaa 2024 akiwa ametangulia kuzungumza 4R, tumeona na kushuhudia mauaji makubwa yakitokea ndani ya taifa letu kipindi cha uchaguzi. Jambo hili haliwezi kuwa sawa. Tuna familia nne ambazo wagombea wa Chadema wamepoteza maisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu ya kugombea kitongoji na mtaa ama kijiji. Hizo 4R ziko wapi dhidi yake? Na leo analiambiaje taifa kwamba kile alichokizungumza yeye huyo hakitajirudia kama kilichofanyika kwa mtangulizi wake? Yeye sasa kimejirudia. Na kwenye hili lazima nizungumze. Juzi wakati tunakwenda kwenye kusherekea sikukuu ya Pasaka jana, wako maaskofu mbalimbali nchini wamezungumza wazi Kabla jambo halijakufika, unaweza ukasema kwamba taasisi za dini zisituingilie, ila taasisi hizo hizo za dini zikisifia serikali hii, wanasema hawa viongozi wa dini wanafanya mambo sawa sawa. Wakiikosoa serikali, wanaambiwa na kupewa onyo wasiingilie masuala ya kisiasa na badala yake wahubiri waumini wao. Itoshe kusema ni muhimu wakajua kwamba hata wewe ambaye ni kiongozi leo wa serikali ni muumini katika hao viongozi wa taasisi za dini, na wanao wajibu na haki kabisa kikatiba kuzungumza na kulaani yanayotendwa na serikali hii kama hayako sawa sawa. Wanapotelewa na waumini wao, wanapotelewa na ndugu zao. Unaposema usiingiliwe kwenye masuala ya kisiasa, lakini ukiapa unakamata kitabu, whether ni Masaf, whether ni Biblia, kuapa kwamba utasimamia na kuhakikisha unalinda haki na utu wa watu na kuhakikisha taifa linakuwa salama kwenye nyumba hizo za ibada za hao unaosema wasikuingilie. Kwa kwenye jambo hili nilitaka niliweke very clear kwamba tumejipanga na tuko tayari, tunakisaidia chama kwa sababu sisi ni moja kati ya wanachama, viongozi waandamizi wa chama, ambayo kwenye jambo hili kwa yeyote ambaye anakengeuka kwenye msingi wa no reform no election, tunakabiliana naye kadri alivyokuja. Niliwahi kuambia kwamba ndugu zangu, nguruwe hana kibla, atachinjwa the way alikodondokea ndipo kisu kitamkuta. Sasa wote wanaopinga no reform no election tunawakabili perpendicularly namna ambavyo wamekuja. Na kwenye hili jambo lazima niseme, kwa sababu nitumie fursa hii pia kuzungumza. Tunaposema tumechoka mambo haya, tumechoka watesi wote ambao wanakiuka misingi na vikao halali vya chama, wana misbehave matamko na maamuzi ya chama, tena vikao vya juu vya kitaifa vya chama chetu. Kamati kuu ilipitisha no reform no election, ikapeleka baraza kuu, ikapeleka mkutano mkuu, vyombo vikubwa vitatu vya taasisi yetu ambavyo jambo lile likipitishwa linabaki kuwa sehemu ya taasisi na kuwa ajenda. Tuliwaambia tarehe 6 April kwamba tunakabiliana na G55, na leo tumerudi kwa sababu wako watu, na tulisema wakati nchi inakwenda kwenye kufikia malengo ya kitaifa, kwa sababu nataka niwaambie hii no reform no election ndio ukombozi wa taifa hili. CCM wanajua, serikali inajua na Samia anajua hili kwamba ukombozi wa nchi hii wa utawala wa uhuru na haki unapatikana kwenye ajenda ya no reform no election. Pasipo mabadiliko ya kimfumo hatutakwenda kwenye chaguzi. Kwa tunahitaji kwenda kwenye chaguzi ambazo kura ya mpiga kura itaheshimiwa. Sasa kwenye hili lazima niwe wazi niseme kwamba kwenye kanda yetu wako watu wachache ambao tulisema wana vi-element vya G55. Wako watu kama alivyozungumza mwenzangu kwamba wameanza kuokoka, tunawaombea. Wako watu ambao ni viburi wanaendelea kuwa kwenye G55. Hatuwezi kufumbia macho jambo hili, lazima tuwakabili. Yupo kiongozi kwenye kanda yetu hii ya Magharibi, na kwa maslahi mapana ya taasisi ni muhimu nikamtaja wazi hadharani, chama kikajua, taifa likajua kwamba tunao watu wanaopinga huu mfumo katika taasisi ambayo inakwenda kuwakomboa Tanzania. Ndugu Masanja ambaye ni makamu mwenyekiti wa kanda yetu hana tofauti na huyo aliyehasi kanda ya kati, makamu mwenyekiti wa kanda ya kati aliyeitisha mkutano wa hadhara Singida akazungumza vitu vya hovyo na vya kipuuzi. Tofauti ya yule na huyu wa magharibi ni kwa sababu yule aliita mkutano wa hadhara, huyu ametumia mitandao ya kijamii. Ninalo andiko lake hapa kwenye simu, kwenye magrupu yetu ya chama. Kwa nafasi yake huyu Masanja Katambi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kanda ya magharibi kuzungumza wanao support no reform no election ni sawasawa na mbwa wanaobweka. Anasema wanao support no reform no election ni watu maskini wasio na fedha za kushiriki uchaguzi. Anasema wanaopinga, wanao support no reform no election ni watu ambao hawakujiandaa kwenye uchaguzi. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna hii kwenye kanda yetu
Ambaye anashiriki vikao vikubwa vya chama, na kwa namna ambavyo chama chetu kimejipambanua kwenye ugatuzi wa mamlaka, tunazo kanda za kichama 10, ni kiongozi mkubwa kwenye kanda yetu. Leo anatoka kwenye mitandao ya kijamii anasema wanao support no reform no election ni mbwa wanaobweka. Maana yake anatukana viongozi wote wa kamati kuu ya chama, anatukana wajumbe wa mkutano mkuu, anatukana wajumbe wa baraza kuu, anamtukana mwenyekiti wake wa kanda kwa sababu ndiye msemaji wa kanda na yeye ni msaidizi wake. Anatukana kamati ya utendaji ya kanda, anatukana mashauriano kanda, anatutukana mikoa yote mitatu inayounda kanda ya magharibi. Sasa wito wangu, kwa sababu tunajua kwenye kanda yetu hatukufanya kosa, tuna kiongozi makini, wakili msomi Dickson Matata. Kwenye jambo hili mimi naamini yuko anajipanga kwa anapitia katiba namna ya kumwajibisha. Kile walichokifanya kanda ya kati chini ya mwenyekiti wa kanda Devota Minja ni muhimu kikaja kanda ya magharibi. Mheshimiwa wakili Dickson Matata, mwenyekiti wetu wa kanda, ambaye tunaamini kanda hii kwa kupatikana kwako inakwenda kuwa kanda imara, inakwenda kurudisha historia. Ni vizuri watu wanaokinzana na mfumo na tamko la chama wakaonywa na wakakaa pembeni. Na kwenye hili nipendekeze, sitaki kuingilia mamlaka ambayo itamchukulia hatua, lakini naomba nipendekeze kwenye operation ya no reform no election inakuja kanda ya magharibi. Ni vizuri huyu mtu ndugu Masanja huyu, na popote alipo awe anasikia hii kitu, asijishirikishe na jambo lolote ya maandalizi ya kupokea viongozi watakaokuja kuhubiri no reform no election kwenye kanda yetu na kutoa elimu kwa nini hatuendi kwenye uchaguzi kama taifa bila kupatikana mifumo bora ya kiuchaguzi, kwa sababu ni moja kati ya watu anayekwamisha, lakini amewaita ni sawa na mbwa wanaobweka. Sasa anawezaje kushiriki mapokezi ya hao viongozi? Kwa hiyo ninapendekeza pamoja na hatua zingine zitakazochukuliwa dhidi yake, kwanza awe nje ya mfumo wa kiuongozi, akae pembeni ili tupokee viongozi ambao wanapita nchi nzima, majimbo yote, kutoa elimu ya kwa nini kama taifa halitakwenda kwenye uchaguzi kama hakutakuwa kumepatikana mifumo bora ya kiuchaguzi na kanuni za uchaguzi. Jambo jingine ambalo nataka nizungumze, nadhani message send kwa ndugu Masanja kwenye hilo, na kanda ijue hilo kwamba tunaye kirusi mkubwa ambaye ni makamu mwenyekiti wa kanda, na hatua zichukuliwe immediate. Na kwenye hili hatutaki kupapasa na hatutakaa tumuogope mtu kwa cheo chake, kwa sababu ana misbehave mifumo na misimamo ya vikao halali vya chama tena vya kitaifa ambavyo viongozi wote wawakilishi wa majimbo, mikoa na wilaya walihusika Mlimani City tarehe 21 na 22 kwenye kubariki ajenda ya kwa nini kama taifa litakwenda kwenye chaguzi kama hakutakuwa kumepatikana mifumo bora ya uchaguzi. Kwenye hilo jambo wale wanaofanana na Masanja wanaojiita Mamlaka ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mmesikia takriban wiki moja sasa, ilikuwa tarehe 12 mwezi April, kulikuwa kuna kitu kinaitwa kwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Wakatoka nje tena, wameenda shule, wakatangazia dunia eti Chadema rasmi kujiondoa kwenye uchaguzi. Nataka niwaambie na taarifa iwafikie, Chadema hatujajiondoa kwenye uchaguzi, ila nchi hii haitakwenda kwenye uchaguzi kama hakuna reforms. Na kwenye hili lazima tuseme pia na uchafu ambao wameendelea kuubariki. Nitawasomea kanuni mojawapo kwenye hizo hicho wanachokiita sheria za maadili ya uchaguzi. Kanuni namba 52 ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2025 ikisomwa kwa pamoja na vifungu vya 102D na E cha sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge namba 1 cha 2024. Wanasema wakala hatoruhusiwa wa vyama vya siasa hatoruhusiwa kupewa nakala ya matokeo na wala hakutabandikwa matokeo kwenye kuta ama mbao za matangazo kuonyesha matokeo ya uchaguzi uliofanyika. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kuona hili jambo kama ni sawa. Yaani unakwenda kwenye uchaguzi, wakala hataruhusiwa kupewa nakala ya matokeo na wala hayatabandikwa kwenye kuta za matangazo. Maana yake ni kwamba wametangazia dunia wizi wa mchakato wa uchaguzi. Sasa vimetokea vigengegenge fulani wanaita vya jinasibu, wamekwenda pale vyama 18, haya magenge yamedhaminiwa na mtawala asiyetaka kutoka. Wamekwenda kusaini, wanasema kanuni za maadili ziko sawa sawa. Nataka niwaambie iko hivi. Kwanza, kuto kushiriki kusaini kanuni za maadili hakuiondoi sifa ya chama cha siasa kuto kushiriki uchaguzi. Unajua kanuni za maadili kwenye familia yako ni sawa na kitukuu. Hakawezi kuwa na sauti kama baba wa nyumba unazungumza habari ya familia. Baba wa nyumba kwenye taifa lolote ni katiba ya nchi. Moja kati ya sheria kwenye katiba ya nchi hii, pamoja na udhaifu wake, inasema moja kati ya majukumu ya chama cha siasa chochote kilichosajiliwa katika usajili wa kudumu ni kushiriki national election, uchaguzi wa kitaifa. Sasa haiwezekani katiba inasema chama cha kisiasa ni lazima kishiriki uchaguzi, eti kikanuni hicho kitukuu kinasema usipokisaini hautashiriki uchaguzi. Mwenda wazimu peke yake ndo anaweza akaona hiyo ni logic. Sasa wao wamedandia, tunasema wamedandia gia angani, kwamba Chadema hawatashiriki uchaguzi, wamejiondoa rasmi na nini. No, nataka tuweke very clear. Hii nchi, nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, kwa mara ya kwanza hatutakwenda kwenye uchaguzi kama taifa, as a nation, kwamba hatuendi kwenye uchaguzi bila kuwa na mifumo ya uchaguzi ambayo haimfanyi mshindani wetu ajitangaze mwenyewe. Ni upuuzi tu kwamba huyu aliyetangaza juzi hizi kanuni ni mteule wa rais. Huyo rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Huyo rais amejipitisha juzi Dodoma, ni mgombea wa bila kupingwa ndani ya chama, na yeye tunakwenda naye kwenye ushindani. Unawezaje kushiriki uchaguzi wa kihuni kwa viwango hivyo vya unayekwenda kupambana naye? Yeye ndio anayeteua watakao watangaza, yeye ndio anasimamia vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na ndio maana kimejawa kiburi kwenye jeshi la polisi kwenye masuala ya kitaifa, hasa yanayohusu usalama wa raia na mali zao na uhalali wa kila Mtanzania kutoa maoni kadri anavyoona inafaa pasipo kuvunja sheria za nchi. Sasa kwenye hili jambo tunalizungumza na kulirudia kwamba no reforms no election, hakuna mabadiliko ya mfumo wa kiuchaguzi, taifa halitakwenda kwenye chaguzi. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kama nilivyozungumza kwamba kama hujaguswa huwezi kuona kama hii taifa lina shida. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni moja kati ya familia wahanga kwenye utawala huu. Ni moja kati ya familia wahanga kwenye utawala huu wa mtu aliyejinasibu kwamba yeye anakuja na kitu kinachoitwa 4R. Tarehe 15 Septemba 2021 nilipotelewa na ndugu watatu. Na wataja kwa majina kwa sababu kama familia hatujakaa msiba na haturuhusiwi, kwa sababu tukikaa tutaambiwa amefia wapi. Lakini ni kicho kikosi kinachoitwa cha wasiojulikana, kwa sababu ndugu zetu hatujawaona. Wa kwanza ambaye mimi kifamilia namuita baba mdogo ni Chris Bega. Huyu ni raia halali wa nchi hii, ni Mtanzania, ameacha mke na watoto nyumbani wilaya ya Kaliua, kata ya Usinge, kijiji cha Usinge. Chris Bega kapotezwa tarehe 15 mwezi Septemba 2021 kwenye utawala wa huyu mama. Kayege Musa ambaye mimi kifamilia ni mdogo wangu amepotezwa Septemba 15 hiyo ya 2021 na kijana mmoja namfahamu kwa jina moja anaitwa Nuru. Kwa wale ambao wanatambua wilaya ya Kaliua Usinge, alikuwa anaishi kijiji cha Majengo ya Tabora. Sasa haya maumivu ni kwa sababu tu
Hawa watu wanaamini katika haki. Serikali chini ya Chama cha Mapinduzi inapoteza ndugu zetu tunapokwenda kila nyakati za chaguzi, alafu wanatokea wahuni wachache wanasema ni muhimu tukaenda kwenye uchaguzi. No, hichi kitu sio sawa, hatutakikubali. Na popote Mtanzania yoyote alipo, mahala popote, kwa nafasi yake, ni muhimu akakemea utawala wa kidhalimu wa namna hii na kuungana na wanachadema na Watanzania wote wapenda haki na mabadiliko. Twende kwenye ajenda ya kitaifa ya no reform no election. Kwenye hili jambo pia naomba nizungumzie issue ya jeshi la polisi. Tumesikia juzi mmoja anaitwa Muliro, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, anasema watu wote ambao wamejipanga kwenda Kisutu tarehe 24 kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu ya uongo, kwamba amejipanga yeye na majeshi yake kukabiliana nao. Nataka niwaambie ndugu zangu, na jeshi la polisi natuma salamu. Ni muhimu mkajiondoa kwenye masuala ya kuinterfere politics. Hizi siasa ndio zinafanya zinajadili mshahara wa kwao. Mwanasiasa ndio anayepanga askari alipo shilingi ngapi. Kwa nini wamejigeuza kuwa sehemu ya wao kwenye chama kimoja ambacho kinatawala? Lakini anapataje uhalali wa kuisemea mahakama? Tunafahamu kwenye nchi hii kuna mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali. Mihimili hii inatajwa kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba haiingiliani. Sasa kama jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, na naona waziri amekaa kimya, ujinga ukiendelea, anapataje ujasiri Muliro kama hajatumwa na Chama cha Mapinduzi kuisemea mahakama ambacho ni chombo kilicho huru, na kwenye kesi za uongo za namna hii kubwa za namna hii za uhaini na ugaidi na mambo mengine yanayofanana na kesi hizi, mahakama inasema ni muhimu kesi za namna hii umma ukaenda kupata elimu, kwa sababu ni kesi ambayo inatakiwa isikilizwe public, watu wakajifunze, watu wakaone kwamba kwenye nchi hii ni kweli tuna wahaini. Sasa anatokea mmoja anasema watu wasiende mahakamani. Tunasema na tumejipanga, tutakuwa Dar es Salaam tarehe 24 na Watanzania wote waliojipanga kwenda kwenye hii kesi waende. Sasa kwenye hili jambo lazima tuionyeshe dunia kwamba Tanzania iliyojinasibu ni kisiwa cha amani. Tarehe 24 mabomu yatalindima pale wakitupiga, dunia itatazama kwamba ni kweli hizo 4R zinapokanyagwa dhidi ya jeshi la polisi, lakini nyuma yao kuna Chama cha Mapinduzi na yupo aliyewatuma. Sasa binafsi nimuonye kama Muliro yeye binafsi kwamba ni muhimu akajiondoa kwenye hili dhana. Tumechoshwa na mifumo ya nchi hii ya hovyo, asijiingize kwenye hili tatizo. Tutakwenda Watanzania kwa maelfu tarehe 24 kwa sababu kesi hii ni ya maslahi ya kitaifa na kidunia. Ni muhimu akajua kwamba kupitia kesi hii tumefunga milango ya uwekezaji wa mataifa yote ya nchi. Huwezi kuwa una akili timamu taifa lako likaenda kuwekeza kwenye nchi ambayo ina watu ambao ni wahaini. Tumeondoa uchumi, tumeondoa wawekezaji, watalii. Muliro anaona jambo la maana sana kwenye hili habari. Sisi tunasema kwamba hatutarudi nyuma, hatutatishika, na kwa sababu waliamini wakimpa Mheshimiwa Lissu kesi hii tutarudi nyuma, bado tunaye jemedari Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa chama Tanganyika, ambaye anaongoza mapambano haya. Na Lissu tunaamini hii kesi tunaenda kushinda, na watamuondoa wenyewe kwa sababu wana uzoefu huo. Walimpa mtangulizi wake Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu Freeman Aikaeli Mbowe kesi ya kigaidi, lakini ndio hao watu hao walitangazia dunia wanazungumza na gaidi Ikulu. Tutasafiri kwa utaratibu tutakaojua sisi na tutafika, na wengine bahati nzuri tuna chombo ambacho hakitasimamishwa, tunakwenda kwa treni, watasimamia wapi? Na hatutavaa nguo za Chadema, ila tukiwa kwenye kesi tutavaa vitambaa vyeupe na kuhakikisha kwamba tunakwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu, na hili ni kesi la kipuuzi la uongo. Kwa kuzungumza in reality kabisa kwenye issue pia ya kesi ya Mheshimiwa Lissu kwamba hili jambo Lissu kakamatwa kwa sababu anapigania haki. Na nataka niwaambie kwamba siku zote
Haki huliinua taifa. Na kwa sababu tunajua, na kwenye hii kesi naomba nitoe wito, nimtake Mheshimiwa Rais, nimuombe kabisa kwa moyo wa dhati asikilize viongozi wa taasisi za dini. Kupitia kesi hii imeondoa dhana ya kuzungumza ibada ya ukombozi wa Yesu Kristo kwa siku mbili. Mfano kwenye nyumba zote za ibada ulikuwa ni kesi ya Mheshimiwa Lissu. Sasa ni kesi la uongo. Ni muhimu akasikiliza wakuu wa taasisi za dini, akaiambia mamlaka ikaondoa kesi hii ya Lissu mapema, tena wasitusumbue kwenda Dar es Salaam, aiondoe ikiwezekana hata kesho iondoke kesi hii, kwa sababu hii kesi inalitukanisha taifa, na kwa sababu ni kesi ya uongo inalidhalilisha taifa na inaondoa sifa ya nchi hii. Kwa miaka 63 plus tangu uhuru hatukuwahi kuwa na vitu vya hovyo vya kiwango hiki. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu sana kujitwisha mzigo akiwa anaendesha taifa ikiwa kwenye mwaka wa uchaguzi, anambambikizia kesi mpinzani wake mkuu, kesi ya uhaini. Sio jambo jema. Taasisi zote za kiraia, taasisi za kisheria, taasisi za dini zimelaani vikali jambo hili na kumwomba Mheshimiwa Rais aondoe kesi hii bila masharti yoyote, na wengine wote wafungwa wa kisiasa waondolewe. Nami binafsi nachukua fursa hii kutoa wito na kuomba kwa Mheshimiwa Rais aondoe kesi hii kwa sababu inatutukanisha kama taifa. Aiondoe hii kesi kwa sababu inatuondolea kipato at the national, kwa sababu hatuwezi kupata watalii. Aondoe kesi hii kwa sababu imetuingiza katika tunasema katika mfumo wa kidunia kuwa na taifa ambalo linaendeshwa kifalme. Unajua katiba ya nchi inamtambua rais kama Mungu anayezungumza, kwa sababu kwenye mamlaka ya katiba inasema rais anayo mamlaka ya kufanya jambo lolote pasipo kushauriwa kadri atakavyoona yeye inafaa. Mtu huyo ni nani? Ni Mungu peke yake. Sasa kwenye hii nchi kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo iliyotungwa na genge la wachache mwaka 77 ni sawa na Mungu tunayemuona. Sasa kwa utaratibu huu, kwa sababu anaijua dini na kama ana hofu ya Mungu, amwachie haraka Mheshimiwa Lissu ili twende kwenye mapambano ya kutafuta reforms za kikatiba na twende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki. Tuionyeshe dunia kama ambavyo Chadema ilifanya uchaguzi wake wa ndani ya chama. Dunia iliona namna ambavyo kura ya mpiga kura inapata wajibu na haki kikatiba. Tulionyesha hivyo, tulifanya kama chama, tulikuwa tunaiambia dunia kwamba Waafrika tunao uwezo wa kufanya chaguzi za huru na haki. Tunaomba Samia ajifunze kusoma uchaguzi wa Chadema uliofanyika tarehe 21 mwezi Januari mwaka huu kuwa funzo la hicho wanachokiita wao ni mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi wameoifanya. Ni sawasawa tu wamepaka rangi ng'ombe, wameipiga lip shine. Katiba ya nchi inazungumza kutakuwa kuna tume ya uchaguzi, wao wameandika kitu kinaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakinzana na takwa la kikatiba.